Idhbit nafsaka, idhibiti nafsi yako, bimuqabalati lisaati bilihsan, kwa kukabili uovu kwa jambo lilokuwa jema, kwa kuyakabili yale machafu wewe uyakabili kwa mambo yaliyokuwa mazuri. Wa hadhihi darajatun aliya, na hii ni daraja kubwa kabisa, daraja ambayo ni ya ghali kabisa. Qala jalla wa ala fi kitabih, Allah amesema kwenye kitabu chake, wala tastawi alhasanatu wala sayyi'a, wala haliwezi kuwa sawa jema likawa sawa na ovu, wala haliwezi kuwa sawa jambo la kumridhisha Allah na lile ambalo halimridhishi Allah. Idfa billati hiya ahsanu, dhibiti, zuia lile jambo ovu na baya kwa jambo lililokuwa zuri. Maana yake mtu akikufanyia ubaya usimlipe ubaya kwa ubaya, mlipe ubaya kwa wema. Kwa nini Allah jalla fi ula anayazungumza maneno haya? Anasema fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawa, ukitahamaki baina yako wewe na yule ambaye mko na uadui, kaannahu waliyun hamim, atakuwa ni kama mfano wa rafiki ambaye mwenye kukuonea maumivu, rafiki ambaye itakuwa ni mtu mwenye kujirudi na kujilaumu. Inakuwaje mtu huyu nimemfanyia mabaya, lakini wallahi hata siku moja hajawahi kunirudishia ubaya kwa ubaya. Rafiki yule ataanza kujilaumu, rafiki yule ataanza yeye mwenyewe kujipa nasaha na mawaidha, mimi ni nani kama Allah jalla fi ula anawasamehe watu wenye madhambi makubwa, faman ana, mimi ni nani mbele ya Allah jalla fi ula? Lazima atarudi nyuma rafiki yule, atakuja kuomba msamaha kwa yale ambayo aliyokufanyia, mambo ambayo yalikuwa yanakuudhi na kukukasirisha. Kaangalie Suratu Fussilat aya nambari 34. Fakad thabata fil hadith, hakika imethibiti kwenye hadith, anna rajulan qala, hakika ya mtu mmoja alisema, ya Rasul Allah, ewe mtume wa Allah, inna li qaraba, hakika yangu mimi niko na jamaa zangu. Yawezekana ikawa jamaa hawa ni familia yake au ni marafiki zake au ni jirani zake, lakini anamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, inna li qarabatan, hakika yangu mimi niko na watu wa karibu, asiluhum wa yaqta'uni, najaribu kuwaunganisha lakini wao mimi wananikata, najaribu kuwa pamoja na wao lakini wao mimi wananitenga, hawanitaki. Wa uhsinu ilaihim wa yusiuna ilayya, na wafanyia wema watu hao lakini wao wananifanyia mimi maovu na mabaya. Wa ahlumu anhum wa yajhaluna alayya, na wafanyia upole lakini wao wananifanyia mimi ujinga. Huyu ni sahaba anamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Faqala, Mtume akasema, la in kunta kama kulta, ikiwa ni kama ulivyosema, maana yake wewe unawaunga, wao wanakukata, wewe unajaribu kuwafanyia upole, wao wanakufanyia ujinga, wao unawafanyia mazuri, lakini wao wanakufanyia mabaya. Ikiwa ni kama ulivyosema, sahaba wangu, fakaannama tusifuhumul malla, ni kama kwamba unawalisha watu hao majivu ya moto. Allahu akbar. Mtume sallallahu alayhi wasallam akaendelea kusema, wala yazalu ma'aka min Allahi dhahirun alayhim, na wala hatoacha Allah subhanahu wa ta'ala kukufanyia wewe msaada, kukusaidia wewe juu ya watu hao wanaokufanyia mabaya hayo, madumta ala dhalik, maadamu wewe umesimama na msimamo wa kuwafanyia wema na ili hali wewe wanakufanyia maovu. Rawahu Muslim. Hadithi hii imepokewa na Imamu Muslim, utaipata kwa nambari 2558. Sheikh Albani ameisahihisha fi Sahihi al-Adab al-Mufrad, utaipata kwa nambari 37.